Madocho ajue ongea nini Fogodhoro. Yeye ongea, wenzake wako kazi. Ametoa ngoma ngapi kutoka ile mwaka? Ametoa ngoma ngapi Madocho? Wenzi yeye ongea, Jeshi Jingo anafanya kazi, wakina Mbogi Genje anafanya kazi.
My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yo, yo, I'm Class Flavor, aka Mr. Bacteria. Subscribe to Van TV Media. Hala, hala. Support, support, support my people. Tufike mbali. Subscribe, subscribe, subscribe. Boom.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. It's your boy VMJ ndani ya Van TV Media. Na kwa sasa niko maeneo ya Kibarani, nimekutana na vijana wetu hapa wenye wanajulikana kama Chest Gang. Yeah. Nataka niongee nao kiasi kwa sababu nimesikia fununu kuwa walikutana na mmojawapo wa aspirant kwa mahali pa MCA, yani alikutana na aspirant wa MCA mwenye anataka UMCA. So nataka tusikie, so unajua kama Van TV ni wadekuzi na huwa tunataka kupata na magossip story kiasi. So nataka tusikie story kuhusu wao na huyo MCA. Hali vipi jamaa?
Poa poa.
Hebu nataka muwakumbushe wana Van TV kwa majina zenu kamili, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuwa wamewasahau.
Mi wananitaga Dinkale ama mtoto wa Lele ama Zigman, Mr. Line, majina yangu na Mbogi ni Chest.
Poa poa poa. They call me Sparks Luna, the baddest boy, yani Mr. Romantic, yani umalizi.
Yo, it's your boy Talon Debi hapa, J Talon. Wanani nao kila irima na Mbogi ni Chest siku zote.
Yo yo yo, Style Classic hapa kutoka Mbogi ya Chest siku zote.
Alafu nani mwingine?
Organization hapa Edogo mbili, ukinitagaski pia bado naitika. Yao.
Fonseca kutoka Chest Gang. Mbogi ni Chest.
So wana Chest, kuna fununu fulani nilimepata kuwa kuna MCA mmoja hapa mlipatana naye mkabonga kuwa kuna mazuri, sijui kama kuna mazuri yalitokezea outcome yenyewe. Sasa tunataka tujue kama unajua kama sisi Van TV huwa tunadekua dekua, sisi ni washene kiasi, lakini tumekuja kuwatafuta ili mtuambie mlipatana vipi na huyo MCA na mazuri ni yepi. Na watazamaji hapa kuna ma followers wenyu wangoje nini kutoka kwenyu outcome ya hiyo conversation yenyu na huyo MCA. Naanza na nani hapa?
Tulipatana naye juu tuliimba nyimbo ya Sonko, akamaindile nyimbo akasema tuimbe kama hiyo hiyo yake sasa. Na tukaenda studio tukamwimbia na akaimind. Sasa tunangoja kakitu kadogo kutoka kwake.
Bado hajawapatia kitu kadogo, bado mnangoja?
Bado. Jana tulikuwa huko, akasema tungoje ngoje, mambo mazuri hataki haraka.
Alafu experience vipi hiyo story ya MCA?
Sisi kama wasanii tuli experience poa. Na pia tulishukuru sababu yeye ndo alisimamia audio nini. Aliana alitusupport pia, saa zingine alikuwa tuna transport ya kwenda huko pahali. But alisema atasimamia kila kitu, aturekodie ngoma, rekodie ngoma, alipe yeye, kila kitu anasimamia yeye kwa ngoma. Na akapenda ngoma. Alafu sasa venye alipenda akasema anataka ngoma nyingine, yani alikuwa so much fun to sisi, yani alikuwa ametupenda tuseme. Ya, na sina kitu cha kusema kingine.
Sasa kuna majina bado, huyo MCA anaweza kuwa anaitwa nani?
Anaitwa Kennedy Modhini Ndiva. MCA Kadzandani Ward.
Kadzandani Ward. Sasa kuna bado hiki kuna kitengo cha bado tuko kwa siasa. Kuna baadhi ya aspirant wa president. Kuna mmoja anaitwa, kuna hapo Raila Amolo Odinga, kuna William Ruto, alafu kuna huyo the third. Nani anaweza kumbuka the third hapa?
Wajackoyah mzee mzima.
Huyo Wajackoyah sasa. Nataka sasa tuulizie historia ya Wajackoyah. Nyinyi kama nyinyi mayouths, nyinyi wa mayouth hapa Mombasa. Historia ya Wajackoyah mmeichukulia vipi?
Mimi kwangu mimi. Ni kwangu mimi mazee, sijachukulia poa.
Mi sababu kucheki vijana, kucheki point zake ya kwanza, umeona pale ameandika nini, ushaona mambo na drug ganja, unaona. But mi kikwangu mi sijafurahia hiyo. Joka ganja itakuwa ndio ita watu watakunywa, watu wengine watavuta, but on the last minute watu watajua wataenda wapi. Kama sasa hivi tuseme bangi inauzwa for low price, in the next five years itakuwa high price, sababu itakuwa iko juu na watu kibai itakuwa ni hard. Sasa itakuwa kijana kama mimi naiba ndo nipate ile pesa kwenda kununua bangi, shaget. Sasa itapata hapo vijana watakuwa kuna a lot of crime itakuwa imejaa mtaani. So mambo na drugs manze, mimi hapo sijaunga mkono Wajackoyah.
Anasema in case bangi venye imesemekana inataka iende majuu, hii story inataka iende majuu, inaonekana hapa Kenya bangi venye price iko chini, sasa ita shoot. Sasa itakuwa shida kwao kuinunua. Ni maoni yake, wacha tutafute kwa sababu ni vijana kadhaa, nataka tupate kila mtu maoni yake kuhusu Wajackoyah.
Mimi sina cha kusema sana, cha kitakuwa kitakuwa tu.
Sasa wewe hauna kura wewe?
Mimi bado sijachukua ID.
Oh, na wewe?
Mimi pia sina kura.
Bado hamjapata kura, nini kuchukua kura. In short, wenye wamepata kura hapa ni nani? Wenye wako na kura hapa?
Hakuna mwenye kura hapa.
Bana.
Na wasanii
Sisi ni wasanii mazee.
Kuna sasa hiyo story ya Wajackoyah.
Story ya Wajackoyah mazee, mi naona iko poa. Cause hata iko poa tu juu. Yani amesema tu biashara zitakuwa for free. Yani hiyo ni kama biashara mtu atajianzisha nayo. Hiyo story mi iko sawa. Na ni mtu mwingine ameleta kitu tofauti, hakuna mwenye ashakuja kuongelea. Hebu acha tuone kama ataleta kutageuka ama kutarudi chini.
Itakuwa fiti, itakuwa fiti.
Acha afanye kazi yake.
Na mmepitia pitia manifesto yake, baadhi ya manifesto kando ndo na bangi.
Ziko manifesto hadi kuna zingine tumeweka status huko kwa WhatsApp. Ziko.
Kuna nyingine pale akipita utakuwa unapewa nyoka unafuga.
Ni sawa. Cause hata si ati ni kitu impossible, nyoka inaweza fugika. Hata ukicheki huko majuu watu wanafuga nyoka. Kwa nini sisi hatuwezi? Acha tuone kitu yenye inakuja next. Tuone kama tutageuka ama tutazidi kubaki chini. Yaani ameleta changes, mi naona tu. Ako sawa. Nyoka tutafuga, fisi manani zake tutauza.
Guys, niko hapa napiga vibes kiasi na hawa Chelsea Gang. Nataka tuulizie story, tuna vibes kidogo. Alafu pia kuna time mwenzangu hapa aliongea na wao, ikawa kuwa kuna lugha ile lugha ya Nairobi ale ya kina Madocho. Kwa sababu kuna time Madocho yeye ndo rais rasmi wa nini wa Sheng, sivyo?
Hakuna
Kwa nini?
Mamba Master wa Kayombo Tole ndo mkubwa wa Shembe Teng. Master Madocho ajui ongea nini Fogodhoro. Yeye ongea, wenzake wako kazi. Ametoa ngoma ngapi kutoka ile mwaka? Ametoa ngoma ngapi Madocho? Wenzi yeye ongea, Jeshi Jingo anafanya kazi, wakina Mbogi Genje anafanya kazi. Gota City alitoa ngoma lini? Kabla ile Arena, si Arena penye Khaligraph alitoa na nani Mbogi Genje kutoka usiku hajaishoot tena. Sasa hiyo magota hakuna Gota City. Gota City imebaki na mafala wangapi? Watatu, wakaleta mwingine ambaye aitwa Mbato. Mbato ni mjinga. Mbato afanya nini? Mbato afanya nini kwa Gota City? Hata kama ni Mbato afanya nini? Haimbi. Kazi yake ni kuongea tu.
Kutoa macho tu kana
Yani kutoa macho, yani kuongea kama maploti. Na sina mengi kumwambia Mbato, niache ufala afanye kazi. Kama ni wasenke afanye senke, acha nao na mziki afanye mziki.
Sasa nyinyi mnapinga kwa Madocho kuchaguliwa kuwa rais wa Sheng.
Mi hiyo sijafuatilizia sana, lakini hapo nyuma nyuma nilikuwa nimefuatilizia hata akiapishwa apishwa pale. Lakini mi najua Shembetengi na wenyewe.
Akijiapisha
Shembetengi na wenyewe bana, hiyo si yake. Ache utoto tu.
Sasa najua kwa sababu ule mwenzetu wenye alikuwa na waoji hapo, niliona mmechukua hiyo lugha. Je, hiyo lugha mmeendea shule? Kuna shule imefunguliwa ya watu kujifunza ama mnaipata vipi? Hayo
Ni akili tu ya mtu, yani kao unajisikia kushika hiyo kitu unaweza ishika.
ni kitu
Juu zinawekwa status pale, ukiangalia TikTok zimewekwa hizo misemo, unaonyeshwa kaa tu darasani umeandikiwa Shembeteng Kiswahili, Shembeteng Kiswahili. Saa kama unataka kujifundisha ni rahisi tu, ni kitu iko na ni kitu inawezekana. Shembeteng naitambutua vizumbuturi sambatana. Mbete.
Sasa nikisema nataka ni kwa sababu mimi bado tuko vijana hivi na Bado tunaangalia mrembo anaweza pita hivi. Alafu niseme nataka niambie huyu mrembo kuwa ai manze baby nimekupenda kwa shembe teng, ni shembe teng sivyo?
Shembe teng.
Eh?
Si ndio mrembe tembo umewembe teza na kulombo to na kulombo to siku zombo tote. Kumlombo to. Bete.
Manze hapa Mombasa sasa hii shembe hii sheng sasa imeanza kuiva manze. Eh? Mahali tumefikia saa hii mimi naona ni kama Kiswahili tunaenda kuipoteza kwa sababu Nairobi ilianzia Nairobi. Hii mambo na sheng imekuwa Nairobi, sasa imezunguka saa hii imekuja Mombasa. Eh? Na imekuja Mombasa. Sasa sijui sasa tutafanya vipi? Sasa je, nikisema wewe jamaa wewe mimi nitakutandika kwa kisheng?
Mimi
Nitakupimbitiga.
Nitakupibitiga.
Nakupimbi tiga utaninao wewe mbeteo unanichembetezea mimbi ti. Mimi ndo mambasta wa chembe chest hapa tapa.
Utanyombo tonywa.
Hiyo ni noma, hiyo ni noma, hiyo ni noma. Guys, just consider subscribing to this young boys, eh? Wanajiita Chest Gang, wana Chest Gang, eh?
Chest Gang 254.
Chest Gang 254.
Chest Gang 254.
Na usisahau kutufollow hapo Instagram leo tuko Nditni, na pia mimi niko hapo kama Fonseca, nimefungua jana.
Yeah.
Waambie kabisa Fonseca, Fonseca.
Fonseca Fonseca.
Wasisahau interview yote, usitusahau Chest Gang. Yaani hata kama nani waambie Chest Gang wako rada. Tuko
Sasa nilikuwa nimesahau Nairobi walikuwa wamemchukua. Tuanze tuseme sasa Nairobi wamedecide Madocho, sivyo? Hapo Mombasa kuna mtu amedecide mwenye anaweza kuwa kiongozi wenu.
viongozi ni sisi, na sisi ndo tulianzisha Gengetone Mombasa. Na sisi ndo tunaimba ngoma Mombasa. Hakuna mbogi kama hii hapa Mombasa. Viongozi ni sisi kwa kila kitu. Yaani hata kwa muziki viongozi ni sisi, kwa vile wanatubania. Viongozi ni sisi. Hakuna viongozi wengine ama ramba tada.
Timbitifi nimbitifi.
Si ndipo? Ndo hivyo. Hakuna viongozi wengine.
Manze natamania nije nijifunze hiki kisheng cha huku Mombasa. Lakini najua nikitembea na vijana vizuri nitajifunza na nitaanza kusema amrombo tovu na kulombo tovu. Eh? Na kulombo tovu hiyo ni nakupenda.
Nakupenda, na kulombo. Hiyo sasa ni kwa kizungu yani.
Nakulove yani.
Kimajumbu tu. Sasa venye una bongo na bonga kimajumbu tu.
Manze na float. Lakini just consider subscribing to this young guys channel na turn on the notification bell. I'm your boy ya VMJ ndani ya Van TV Media. Niko hapa na
Gang 254.
254, yeah.
Wasisahau kusubscribe, kufinya kengele, comment, share.
Mbogi ni chest.
Hapo kwa group za WhatsApp.
So guys, let us meet in the next video. Bye bye.